Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza niwaamkie kwa maamkizi bora ya Kiislam, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbukumbu yangu inanionyesha tumekusha mchukua mwanamke wa kwanza, tumekwisha mchukua mwanamke wa pili na tumekwisha mchukua mwanamke wa tatu. Leo tumchukue mwanamke wa nne na ikiwezekana hata na watano, ili ile kukava ile nafasi ya Ijumaa iliyopita biidhni rrahman alladhi allama alquran. Twende sasa tumzungumzie mwanamke wa nne. Taban, kwa wale ambao wanajiunga nasi katika kipindi cha leo wafahamu ya kuwa hadithi hii ni sahihi, ameisimulia Bibi Aisha na ameipokea Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim, na mpaka mapokezi hadithi tumekwisha yataja katika vipindi vyote vilivyopita, bimaana wakati tunamzungumzia mwanamke wa kwanza, wa pili na watatu. Qalat ar-rabi'a au qalat az-zawjatu ar-rabi'a, amesema mwanamke wa nne. Alipopewa fursa mwanamke wa nne akaanza kutiririka, akaanza kuflow, akaanza kumwaga sera zake, akaanza kumwaga habari za mume wake, akasema zauji, mume wangu mimi, kalaili Tihama, ni kama vile usiku wa Tihama, la harrun wala qurrun, si wa moto na si wa baridi, si wa joto na si wa baridi, wala makhafata wala saama, wala si wa kutisha na wala si wa kuchosha. Kamaliza ndugu Yahya. Narudia.
Ndio.
Qalat arrabi'a, anasema mwanamke wa nne, zauji, mume wangu mimi, kalaili Tihama, alivyo tabia zake ni kama usiku wa Tihama, la harrun wala qurrun, si wa moto si wa joto wala si wa baridi, wala makhafata, wala hakuna hofu katika kuishi naye, hatishi, anaingilika, ni rafiki, yuko simple, wala saamata, wala hachoshi, maneno yake matamu kama asali.
Wala sio.
Akianza kukuimbia mashairi au akaanza kukupa hadithi au akakupa story au akakupa chochote, huchoki kumsikiliza. Nimemaliza, nasema.
Subhanallah. Shekhe, kabla haujatufafanulia, maana hawa wanawake wote mtiririko wao wamekuwa wakitumia lugha ngumu ya Kiarabu kile cha ndani kabisa cha kizamani.
Naam. Naam.
Umetaja alivyozungumza yule mwanamke na akasema kwamba mume wangu ni kama usiku wa Tihama, si wa moto si wa baridi.
Ndio. Baridi.
Neno Tihama kwa tafsiri rahisi ni nini?
Neno Tihama, usije ukachukulia Tihama hii ya bongo, maendeleo yasiyo Tihama, teknolojia.
Tehama, teknolojia ya habari na mawasiliano.
Hapana, sio teknolojia ya mawasiliano.
Ndio.
Tihama maana yake anataka kusema mume wangu mimi alivyo ni kama usiku wa Tihama, maana yake ni usiku wa kaskazini mwa Makka. Tihama ni eneo ambalo lipo kaskazini mwa mji wa Makka. Mume wangu alivyo, tabia zake, mambo yake ni kama vile usiku wa Tihama, maana yake usiku wa eneo la Tihama, eneo liliopo Kaskazini mwa kusini mwa mji wa Makka.
Ndio.
Eneo la Tihama ambalo ni kusini mwa Makka, mchana wake ni wa joto, usiku wake ni wa baridi.
Ndio.
Kwa hiyo anataka kusema hivi, mume wangu mimi hali yake ya hewa ni nzuri, ni kama vile hali ya hewa ya usiku wa mji wa Tihama. Na mji wa Tihama ni mji uliopo ndani ya mji wa Makka, hasa kusini mwa Makka. Naendelea kufafanua nyingine.
Ndio.
La harrun wala qurrun, au la har wala qur. Mume wangu mimi ni mtu wa mambo yake ni kati kwa kati, tabia zake ni nzuri, yani si wa moto, hana jazba, sio asabi, si mtu wa kupanic haraka, sio short temper na sio baridi sana. Tayib, wala makhafata, wala si wa kutisha, hahofishi, haogopeshi, si mwanajeshi.
Ndio.
Maana baadhi ya wanaume wakiingia nyumbani ni wanajeshi, mguu sawa mguu pande. Anasema mume wangu mimi la makhafata, si wa kutisha, hana tishio, wala saamata, wala hachoshi. Huyu ndio mume wangu. Mwanamke wa nne, ndugu Yahya amemaliza.
Kishki TV, nuru ya dini yako. Kishki TV, nuru ya dini yako.